Oh, mpendwa mtazamaji, praise the Lord. Ninakukaribisha katika hatua hii ya nne ya hatari, somo letu hatari saba zinazoweza kupoteza ramani ya mwanadamu. Na kwenye kipengele cha kuharibiwa katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto, nagusia habari ya ndoto, na kipengele cha nne kinasema kuota upo mahali ulipozaliwa. Kuota uko mahali ulipozaliwa. Kiukweli ni kwamba kuota mahali ulipozaliwa sio baya, lakini inakuwa mbaya wakati ambapo hiyo ndoto inakuwa inajirudia rudia mara kwa mara. Unaota uko nyumbani, unaota na ukiota uko nyumbani, yani unaota upo kwenye mazingira ya utoto, yani mazingira ile ulioiacha kitambo. Sasa hivi ni baba, una watoto, una mke, lakini yale unayoyaona ni ya utoto utoto. Yani unaota eti kwamba unaenda kutafuta majani ya mbuzi, unaenda kulisha ng'ombe. Yani unajikuta kwenye mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Unaota hapo kwenye kitanda chako kile cha zamani. Hicho kitu kinamaanisha nini? Ukweli ni kwamba katika maisha haya tulionayo, Mungu huwa anaangalia mbele. Mungu huwa akikutoa mahali anakupeleka mbele. Mungu hafanyi kazi ya kumtoa mtu mbele kumpeleka nyuma, hapana. Na ndio maana wakati kabla Yesu Kristo ajaja duniani, watu walikuwa wanahesabia kuanzia juu kushuka chini, kuanzia 1000 kwenda chini. Lakini Yesu alipokuja alibadilisha mfumo, tukaanza kuhesabia kuanzia kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo ukiwa unatembea na Mungu, ikiwa upo kwenye ramani ya Mungu, Mungu atakachokifanya ni kukutoa chini kukupeleka juu. Na ndio maana tunakuja kuona kila aliyetembea na Mungu, kila aliyemtegemea Mungu, Mungu alianza naye katika hatua moja, baadaye akaanza kwenda naye step by step. Kwa hiyo kiufupi, unapoota ndoto usiidharau zaidi. Ndoto unaota huko nyumbani na inajirudilia mara kadhaa, ni Mungu anakupa taarifa ya kwamba kuna kitu hakiko sawa. Yaani kiufupi ni kwamba ina maana mbili. Maana ya kwanza, majira ya maisha yako hayasongi mbele, yanarudi nyuma, kwa sababu kila mwanadamu ana saa, ana majira ya maisha yake. Kila mwanadamu ana majira ya maisha yake ambayo Mungu alikuwekea. Sasa ikitokea unaonaga vitu vya zamani, katika namna nyingine, majira ya maisha yako haiendi mbele, inarudi nyuma. Hauwezi ukafanikiwa maishani hata kama una ujasiri, hata kama wewe ni mtafutaji, hata kama una nguvu kwa kiwango gani. Hebu mkumbuke Petro. Petro alikuwa na nguvu ya kazi, lakini kila alipokuwa anaingia kwenye maji anakuja akiwa amevua tu dagaa mbili tatu. Lakini wakati Yesu alipoyapeleka majira yake mbele, wala hakutumia nguvu kubwa, hakutumia nguvu kubwa. Alisogea tu mbele kidogo, akashusha nyavu, akapata samaki wengi. Na wakati ambapo usiku alienda mbali mpaka akakaribia eti kuingia Zanzibar. Ni mfano nimetoa. Unaona kitu kama hicho. Lakini alipoenda kwa ramani ya Mungu alipata samaki wengi sana. Kiufupi, unapoota vitu vya zamani uliosoma nao zamani, unaota kabisa watu wa zamani, baba mkubwa, baba mkubwa, baba mdogo, shangazi, unaona kabisa, na zaidi ya yote unaona watu waliokufa zamani. Jua ya kwamba utayatafuta mafanikio na tochi mchana au utayapata, na vitu vya mwaka huu hauwezi kuvipata. Na ukiangalia watu hao, ukimiliki kitu cha mwaka wa mbele akidumu kwenye maisha yako. Yaani ukimiliki simu lazima ivunjike. Yaani wewe hakuna kitu kinachokaa kwako. Kile unachofanya kiendi, kwa sababu hauna kibali ya kumiliki, kwa sababu we maisha yako upo katika mwaka wa nyuma, unaishi katika mwaka wa nyuma. Unaona kitu kama hicho. Ni fafanuzi la kwanza. Fafanuzi la pili naomba tusome, ni laana. Kwa unaota kila wakati, unaota kule ulikotoka, ni laana. Hiyo inakuwa ni laana. Unaona, Angalia tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 68, Biblia inasema Bwana atakurudisha Misri kwa meli, kwa njia ile niliyokuambia hautoiona tena, nanyi mtajiuza huko kwa adui zenu kuwa watumwa na vijakazi, wala hapana mtu atakayenunua. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwa sababu ya kuto kumtii Mungu, Mungu akasema na wana wa Israeli kwamba nitawarudisha Misri, lakini si kwa njia niliyowaambia, ila nitawarudisha kwa meli. Maana yake ni kwamba hakuna bahari haitopasuka tena, watarudi kwa meli. Kiufupi ni kwamba unapotaga ndoto zile, ndoto za kuota mahali ulipozaliwa, maisha yako utakuwa unatumia nguvu, yaani utakuwa huoni mkono wa Mungu katika maisha yako. Utakuwa unaishi maisha yako kwa kutumia force, nguvu. Ni laana. Nini ufanye ili uweze kutoka kwenye hiyo hali? Jambo la kwanza, inabidi uanze kuvunja maagano inayokuungamanisha na mahali ulipozaliwa. Vunja maagano. Yamkini walichukua kitovu chako wakakufanyia mila, wakakizika, na wengi wetu vitovu vyao vimeshawahi kuzikwa kwenye maeneo kama hayo, vimezikwa kwenye chini ya miti ya mibuyu. Wengine vitovu vyao vimezikwa chini ya mito. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hata wende wapi, maisha yako imedhibitiwa, majira yako imedhibitiwa na mahali walipofunga kitovu chako, na wakatamka maneno ya kimila ya kwamba hapa ndo umezaliwa, utaoa hapa, utaishia hapa. Kwa hiyo cha kufanya inabidi ufanyiwe maombi ya kuvunja maagano ama makubaliano yaliyofanyika ukiwa mtoto. Watu wengi walifanyiwa vitu wakiwa wadogo, hata wajui kama walifaniwa, hata wazazi hawajawahi kukwambia. Kuna watu eti kwamba kwa sababu anakojoa, kuna vitu walikuwekea, wanakuwekea eti chura, wanakuwekea kiunoni. Ni vitu ambavyo utakuja kuona vina affect maisha yako siku za mbele. Mambo tunayoyafanya huwa haya affect maisha leo, yana affect siku za mbele. Na ndio maana mpendwa mtazamaji, wewe ambaye unanisikia kwenye hatua hii ya nne ya somo letu, hatari saba zinazopoteza ramani ya maisha ya mwanadamu, ni pamoja na kuota ndoto, za uko nyumbani. Kwa hiyo piga simu namba, utapokelewa na utasaidiwa sana tu, na utaanza kuona maisha yako, utaanza kuota vitu vya mbele. Ota wakati mwingine, ota hata huko Marekani, ota hata huko sijui huko Australia, ota hata huko sehemu fulani hivi, na sio kuota tu vitu vya zamani. Mungu akubariki sana. Hebu naomba tukutane katika kipengele chetu cha tano, ili tuende tukakamilishe somo letu hili ambalo linasema hatari saba zinazoweza kupoteza ramani ya maisha ya mwanadamu. Haya mambo unaweza kuona machache, lakini sio machache, ni mambo makubwa sana ambayo yanaweza kukusolve, kukusaidia katika maisha yako na ukaishi kwa amani. Maana ukipambana katika ulimwengu wa mwili pasipo kupambana na katika ulimwengu wa roho, utafananishwa na mtu anayeshota maji kwenye chujio. Maanake ni kwamba utashota maji, lakini maji yatafanyeje? Yatamwagika, utakuwa unaambulia sifuri. Na Mungu akubariki. Ni wenu mtumishi wa Mungu Amiri Jeshi Mtume Michael Monga. Amen.